Ndiyo, ninapenda kuwakaribisha tena katika YouTube chaneli yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Chaneli yangu kama kawaida inahusika na maneno ya Mungu ama inahusika na mambo ya Injili pamoja na masuala ya ujasiriamali au namna ya kutega mitego ya pesa. Leo ninataka niweze kujibu swali la ndugu yetu mmoja ambaye aliuliza, na pia kuna ndugu wengine wawili pia waliulizia kwa habari ya masuala ya dawa. Lakini pia niseme basi kidogo nimewatoroka ama nimepotea kidogo. Hii ni kwa ajili tu ya utumishi wa kazi ya Mungu, lakini bado ninawapenda na ninatamani unapouliza tu swali nipate kukujibu, lakini wakati mwingine ndio hivyo basi inakuwa imebanwa kidogo na masuala ya kiutumishi. Kuna ndugu mmoja amesema anaomba somo kwa ajili ya kuku wanaotaga. Mwingine akauliza swali kwamba je, vifaranga wenye wiki 2 wanaweza wakapewa ile Tylodox, yani ile dawa ya mafua? Mwingine akasema kuku wake wana kinyesi cheupe, je, wanaweza wakapewa dawa gani? Sasa moja kwa moja nianze na wewe uliyesema kwamba kuku wako wanatoa kinyesi cheupe. Jambo la kwanza ni kwamba kama kinyesi chenyewe ni cheupe na ni uharo, kwa maana ya kwamba ni uharo mweupe kabisa, basi dawa zipo, isipokuwa ushauri wangu ninaotaka nikupe. Maana umeuliza kama unaweza ukawapatia ile Agracox. Ile Agracox inaweza ikatibu, kwa sababu Agracox ile ina control magonjwa mengi, typhoid, coccidiosis na hata magonjwa mengine ya tumbo. Ile Agracox inaweza ikatibu. Lakini pia kuna ESB3, kuna dawa iliyoandikwa ESB3, hiyo inaweza pia ikatibu magonjwa hayo. Lakini kwa nyongeza ni kushauri kwamba unapoenda kununua dawa au unapotaka dawa, kuna dawa ambayo inaweza ikahusika na ugonjwa mmoja tu, kwamba ni typhoid basi. Nyingine unakuta ni kwa ajili ya ugonjwa wa tumbo au ni kipindupindu cha kuku. Sasa unapoenda kununua dawa, unapofika kwa muuza madawa, anapokuletea dawa jaribu kuipitia. Kuna madawa ambayo unakuta wamekuandikia kabisa kwamba inatibu kipindupindu cha kuku na pia inatibu magonjwa ya coccidiosis na inatibu magonjwa ya typhoid. Sasa ukikuta dawa kama hiyo, nashauri chukua hiyo, kwa sababu ita control magonjwa mengi. Na wakati mwingine inawezekana wewe katika kufuga kwako zile dalili zinazoonyesha kupitia kinyesi kuonyesha kwamba ni typhoid au ni ugonjwa wa coccidiosis au ni ugonjwa gani, inawezekana wewe hujui. Na kwa sababu hujui, basi mimi nakushauri kuchukua dawa ambayo inaweza ikatibu magonjwa zaidi ya matatu, ili basi ikiwa ni kipindupindu bado utakuwa umefaulu, ikiwa ni typhoid utakuwa umefaulu, kwa sababu ile dawa itatibu hayo magonjwa yote. Lakini ndugu mwingine ameuliza kwamba je, vifaranga wa wiki 2 wanaweza wakapewa dawa ya mafua? Ndio, ile Tylodox Extra inafaa pia hata kama wana wiki 2, na hasa sana sana kama ulifuatilia masomo yangu yale ya ambayo yaliyopita, nilisema kwamba ndani ya wiki 2 ninapokuwa nimewapa ile chanjo ya kwanza ambayo ni wiki 1 ambayo ni chanjo ya Newcastle, halafu wiki ya pili tunawapa chanjo ya Gumboro. Baada ya hapo katikati kabla ya kwenda kufika wiki ya tatu, ili kwamba sasa nirudishie chanjo ya Kideri ama Newcastle, kinachofanyika ni kwamba nawapa ile Tylodox Extra kwa ajili ya kuwakinga na mafua, kwa sababu mimi sisubiri mpaka waanze kupiga chafya. Hapana, nawapa kama kinga na unakuta wanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo vifaranga wa wiki 2 inafaa kabisa kuwapa hiyo Tylodox Extra, ili mradi ipo ama umekwisha kuipata. Kwa hiyo Tylodox Extra inafaa kabisa kuwapatia wakiwa na wiki 2. Ila ninachoshauri wewe zingatia vipimo vilivyoandikwa pale kulingana na kuku ulio nao. Usizidishe, ila fuata vipimo vilivyoandikwa pale, wape kuku wako. Na kwa habari ya kwamba uwape siku ngapi itategemea. Kama tayari wana mafua inatakiwa uwape ngaa siku 5, lakini kama unawapa tu kama kinga wape siku 3. Ndivyo ninavyofanya na sijaona tatizo lolote. Tatu, kuna ndugu mmoja pia ameomba somo kuhusiana na kuku wanaotaga. Sijaelewa kwamba sasa anataka somo kwa ajili ya kuchanganya chakula ama kwa ajili ya kuendesha hao kuku labda ili waweze kutaga vizuri. Ila mimi ninachotaka kusema, kama ni kwa habari ya kuchanganya chakula, kama ni mara yako ya kwanza kuona hiyo klipu, basi rudi nyuma. Kuna klipu zingine ambazo nimeelekeza namna ya kutengeneza chakula ama mchanganyiko unaofaa kwa kuku wa mayai. Nimerusha klipu tofauti. Moja inahusiana na kuku wa chotara kwa ajili ya nyama, mchanganyiko wake kwamba ukoje, na klipu nyingine inahusiana na kuku chotara kwa ajili ya mayai. Ya tatu inahusiana na kuku wa mayai kwa maana ya layers. Kwa hiyo klipu hizo utaziona ukirudi nyuma. Lakini ninachotaka kusema basi kwa wewe ambaye umesema ulikuwa unataka somo kwa ajili ya kuku wanaotaga, angalizo ambalo nalotaka nitoe pia ambalo nimeona kwa wengi wanakosea. Mtu anatengeneza chakula kizuri kabisa ama ule mchanganyiko mzuri kabisa, lakini kuku wake wana minyoo. Kuna ndugu mmoja amewahi kuniambia kuku wake hawatagi, kuku wake hawataki kula chakula. Lakini nilichokifanya, nilienda kwake nikanunua kuku pale, alafu nikamchinja. Nilipomchinja, nilipokata utumbo, hata nilimhurumia huyo kuku. Manake yani ni minyoo amejazana. Yani utumbo umejazana minyoo, yani minyoo ni wengi sana. Ndugu yangu wewe, hata kama ungenunua chakula cha aina gani, kama kuku wako wana minyoo, hapo unavuna hasara. Lazima kuku wako uhakikishe kwamba unawapatia dawa za minyoo. Na kama banda ni safi, yani kama banda lako ni safi na unafuga kuku wa mayai, halafu banda lako ni zuri, halina uchafu uchafu, basi angalao kuku wako wapatie dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Ni zoezi ambalo nimelifanya, wengine wanashauri miezi 2, lakini binafsi mimi kwa banda ambalo ni safi, ndani ya miezi 3 ukawarudishia dawa ya minyoo, kuku wako watakuwa wanataga vizuri kabisa. Kikaa tena miezi 3, wape tena dawa ya minyoo, hutaona tatizo lolote na hutakuta kuku akiwa na minyoo. Hiyo nina uhakika. Lakini kama huwapi dawa za minyoo, hiyo ni hatari. Na pili, kwenye kuku wanaotaga, kwa yule aliyeuliza, hakikisha kwamba chakula unachowapa kina protini za kutosha, kwa sababu kuku ili atengeneze mayai hahitaji wanga tu, anahitaji pamoja na protini. Na pia kama uko maeneo ya mashambani ambako unaweza ukapata kijani, yani kwa maana ya majani, wapatie majani ya kutosha. Kama haupati majani, labda uko mjini sehemu ambayo huwezi ukapata majani, au kuku wako ni wengi, kwa sababu kama kuku ni wengi tutakuwa tunadanganyana, huwezi kupata majani mengi ya kuwatosha. Kuku akishazidi 200, kwamba ni kuanzia 200 kwenda juu, kuwapatia majani kila siku, manake itabidi utafute majani mengi sana, kama vile unalisha ng'ombe, na hiyo ni ngumu. Lakini wape ile premix ya layers ambayo nilielekeza kwenye chakula, namna ya kuchanganya chakula nilielekeza sana, nikasema kama kuku wako ni wa mayai, hakikisha kwamba premix unayonunua ni premix iliyoandikwa layers. Ile premix ile ina mchanganyiko wa vitu vingi, na ukiwapatia wale kuku unakuta mpaka ukivunja yai, kuku anapotaga ukivunja lile yai unakuta kile kiini ni njano kabisa, na kile kiini likiweze kuwa njano kwa kuku wa kawaida. Kwa mfano tunaposema kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji ukiwafungia kwenye banda, kama hawapewi majani, kiini kile hakiwezi kikawa njano. Maana kuna watu ambao wanafikiri kwamba kiini kuwa njano ni aina ya kuku. Hapana, kuku wa kienyeji nao ukiwafungia Kama hawapati kijani, pia kiini kinakuwa cheupe. Kijani ile ndio inasababisha njano ile inaonekana. Sasa kwenye ile premix ya layers wameshaweka kile ambacho kinapatikana kwenye kijani ama kutokana na majani. Kwa hiyo kila chakula ambacho kimewekwa premix ya kutosha kwa mujibu wa vipimo vilivyoandikwa kwenye ile package ile ya premix, changanya hivyo hivyo, utakuta mayai yako yote kiini kinakuwa njano. Niombe kama una swali lingine ama hukuwa unalenga hilo nililolisema, basi nafikiri utaniandikia alafu nitakujibu. Lakini zingatia mchanganyiko vizuri, weka dagaa wa kutosha, hakikisha kuku wanaotaga wanapata madini ya kutosha. Zingatia kuweka chokaa na pia weka mifupa iliyosagwa. Sishauri kuweka damu. Narudia, kuku wanaotaga usihangaike kuwapa damu, haina maana yoyote. Hata kama wewe ni mtaalamu unafundisha hivyo, sisi tunaofuga, mimi sishauri, kwa sababu kuku wanaokula damu hata yai lake testi yake sio nzuri. Na kuhakikishia, sisi tumefanya utafiti, lile yai ukila mayai yake ni kama yana harufu kama ya damu hivyo hivyo. Tunafuga bila kuwapa damu, tunaweka tu premix, mifupa iliyosagwa pamoja na chokaa na madini ya DCP. Ukiwawekea DCP kuku hawatadonoana wala hawatakula mayai, na mayai yanakuwa ni imara kabisa, wala hakuna shida kabisa. Karibu tuendelee kujifunza, karibu tuendelee kutega mitego ya fedha. Bwana akubariki.